Leila rafiki yangu, hivi si ulimwona mwanangu? Tulikuwa wote hapo hospitalini. Nimerudi nyumbani na mtoto vizuri tu, hakuwa hata na tatizo lolote. Sasa hivi mwanangu hayupo. Kaila hayupo. Kaila hayupo rafiki yangu Leila. Namtaka tu mwanangu, sihitaji kitu kingine. Namtaka mwanangu Kaila. Kaila hawezi kuniacha peke yake. Maziwa yananiuma, nani atayanyonya? Rafiki yangu, nisaidie. Mwambie madokta wanipe mtoto wangu. Mwambie nirejeshe mtoto wangu. Kaila hawezi kufa. Hawezi. Kaila hajafa. Wamenibadilishia mtoto. Hapana, sio mtoto wangu. Mwanangu bado ni mzima. Namtaka Kaila.
Jamani Naima, pole sana, najua unapitia wakati mgumu sana. Ni kweli yule mtoto alikuwa hana shida yoyote, lakini ni mapenzi ya Mungu. Labda ndo Mungu alipanga kwamba akae tu masaa machache alafu amchukue. Huwezi kulaumu hivyo, inabidi tukubaliane na hali. Najua ni wakati mgumu sana, tunaumia wote, lakini inabidi tujikaze rafiki yangu. Naima, jiangalie mwili wako, hutakiwi kulia hivyo, utapata shida rafiki yangu. Niko hapa kwa ajili ya kusaidia. Kweli mimi nitakusaidia, lakini inabidi tuamini kwamba Kaila hatunaye tena. Inabidi ukubali hali halisi. Umenielewa rafiki yangu Naima? Naomba unielewe, la sivyo utajitafutia matatizo katika mwili wako na afya yako kwa ujumla. Pole rafiki yangu, najua unaumia.
Leila, kumbe hata wewe haupo upande wangu. Mimi nilijua kwa upande wangu. Mimi naamini kabisa Kaila yupo hai. Umeamua tu kunifichia mtoto wangu. Na najua anayehusika na kunifichia mtoto wangu namjua. Mimi namtaka mtoto wangu. Ambia hao madaktari wanipe mtoto wangu. Wamenidanganya. Najua wamenidanganya. Kaila yupo hai. Mimi namtaka tu nije nimnyonyeshe. Sihitaji kitu kingine. Rafiki yangu, nenda kaongea na madaktari. Kaongea pia na mume wangu mtarajiwa. Kamwambie Gaspar amtafute mtoto wangu. Mimi siwezi kuishi bila Kaila. Siwezi. Siwezi mimi. Kaila yupo hai. Madaktari kazi yao ni nini? Nini wameshindwa kumtibu mwanangu kwa wakati? Hapana, Kaila yupo hai. Mimi tu ndo nachojua hicho. Sitaki kusikia kitu kingine. Nataka tu kujua hicho.
Hapana Naima, unajua kabisa ninavyokupenda. Unajua kabisa urafiki wetu umetoka mbali sana. Mimi niko upande wako, ila mimi nataka tu nikushauri. Najua hali yako sio nzuri na ndio maana unawaza vyote hivyo. Inabidi tukubaliane na hali. Naima, Kaila hatunaye tena. Tena madaktari wanataka tuweze kufanya taratibu, tuweze kumpatia yule mtoto sanduku kwa sababu ni kitoto kichanga, hakitakiwi kukaa sana, na tuweze kuondoka nyumbani kwa ajili ya taratibu zingine. Sasa Naima, ukiendelea kulia, hujui kwamba unaumiza mwili wako, afya yako pia bado haijaimarika bado, utaumia. Rafiki yangu, naomba utulize moyo. Naamini Mungu atakusaidia na utampata mwingine ambaye utampenda kama Kaila. Ila kwa sasa tumshukuru Mungu tu kwa kila jambo. Hatuna jinsi rafiki yangu. Nadhani umenielewa. Mimi niko upande wako.
Nimesema hivi, sitaki kusikia chochote kuhusu mwanangu Kaila. Kaila yupo hai. Huyo daktari anayesema sijui sanduku anamaanisha nini? Asinichanganye kabisa akili yangu. Tena aishie huko huko, namtaka mwanangu akiwa hai. Mambo ya kwenda nyumbani sasa hivi mimi sitaki. Siondoki nyumbani bila mwanangu. Tena akiwa mzima. Msinichanganye saa hizi.
Shemeji, hakuna kitu kinachoeleweka. Naima haelewi moja wala mbili. Namuona akili yake imechanganyikiwa sasa. Akili yake haijatulia, bado anamdai mtoto wake. Hataki kusikia chochote. Mimi naomba tufanye tu taratibu zingine zikikamilika, tumchukue turudi naye nyumbani. Hakuna kitakachofanyika hapa. Mimi naona ameshaanza kuchanganyikiwa. Maskini rafiki yangu. Namuonea huruma sana. Sikutegemea yote haya jamani. Kweli ni mapenzi ya Mungu, lakini najua itamuuma sana. Inamuuma, hata mimi pia naumia. Kwa kweli poleni sana. Tujipe moyo. Najua hata hili pia litapita. Tufanye taratibu, twendeni nyumbani. Akifika nyumbani labda akili yake inaweza ikatulia kidogo, lakini sasa hivi hali yake si nzuri kabisa.
Aya, aya, aya. Mziki mtamu jamani. Aya, aya, aya. Ah, ni nani huyo amezima mziki wangu jamani? Mimi niko nafurahia hapa nacheza mziki. Ni nani huyo tena ananizimia eh? Kwa nini unaingilia starehe zangu jamani? Mbona watu mna matatizo na mimi lakini ampendi mimi nisherehekee nifurahie hata kidogo eh? Niacheni basi niwe huru. Mimi sipendi makasiriko jamani.
Hivi mama, umepatwa na kitu gani eh? Hunionea hata huruma mimi mtoto wako eh? Nimepatwa na matatizo lakini wewe huelewi hata moja. Nimekupigia simu nyingi sana lakini umekataa kupokea hata simu moja. Ni kwa nini unanichukia namna hiyo? Utadhani mimi sio mtoto wako. Halafu tuna matatizo bado wewe unapiga mziki wako, unaweka sauti kubwa. Sijui unasherehekea kitu gani. Ni kwa nini unakuwa hivyo mama? Eh? Kama mimi sio mtoto wako, niambie basi niweze kuhama katika hii nyumba, maana sioni thamani ya mimi kuishi hapa nikiwa nakuita wewe kama mama, lakini sioni thamani yako.
Sasa na wewe Gaspar, ni kwa nini unanisumbua lakini? Sasa na hizo simu simu zako mimi ningekupokelea zingekusaidia nini? Kama matatizo yametokea, yameshatokea. Kama mtoto kafa, ameshakufa. Mimi nikipokea simu nitamrudisha? Mimi nitamrudishaje bwana? Alafu kitu kingine unahangaika tu bure. Kwani huyo mtoto ni wako? Huyo mtoto si wako. Hebu acha kuhangaika na mimi. Niache niishi maisha yangu. Mnataka tu kuniletea shida humu ndani. Tokea hapa bana. Nitokee hapa niendelee kucheza mziki wangu mimi. Mziki mzuri sana nilikuwa na enjoy.
Yaani mimi siamini kabisa kama kweli wewe ni mama yangu. Kama kweli ulinizaa na uchungu, usingefanya yote haya. Unawezaje kumchukia mchumba wangu namna hiyo? Hata leo hii amepatwa na matatizo, amepoteza mtoto wake. Leo hii unaongea maneno kama hayo. Wewe unadhani yule mtoto ni wa nani? Ile ni damu yangu. Utake usitake, ile ni damu yangu. Na ninaomba utupishe. Sisi tupo kwenye majonzi. Tuweze kufanya taratibu za msiba. Kama unapiga makelele yako ya mziki, hatutaki. Sawa mama, nisitake tu nikakuvunjia heshima. Wewe ni mama yangu na ninakuheshimu, lakini hapo ulipofikia sasa nitashindwa kujizuia. Naima mpenzi, naomba usiumie sana kuhusu mama yangu. Wewe unaijua vizuri akili yake, haijakaa vizuri. Mimi nadhani wewe uzee wake unamsumbua, ila usisikilize maneno yake wala usiyaweke akilini. Pole sana, nadhani anakuumiza sana na mimi ananiumiza vile vile, sijui hata nafanya nini, lakini sina namna. Yule ni mama yangu, siwezi hata kumfukuza. Nisamee Naima mpenzi wangu, najua tupo kwenye matatizo sasa hivi, natakiwa tudeal na jinsi ya kumhifadhi mtoto wetu, lakini mama naye anakuwa mtu wa ajabu. Nisamee Naima mpenzi wangu, naamini kila kitu kitakuwa sawa na tutasahau majonzi yote haya, na najua Mungu atatubariki, tutapata tu mtoto mwingine. Usiumie sana mpenzi wangu, ukiendelea kulia utaugua mpenzi, na mimi sitaki uteseke. Pia unaweza ukachanganyikiwa na ukawa umeharibikiwa pia kisaikolojia. Mpenzi, nielewe. Kaka, nimefika. Pole sana, pole sana kwa matatizo. Mungu akutie nguvu jamani, hili nalo litapita. Pole sana, naumia sana jamani, hata siamini amini mpaka sasa hivi, yaani siamini kabisa. Dada Rosma, bora tu umefika, uje unitie moyo, niko kwenye wakati mgumu sana. Hata hivyo mama pia naye hanipi ushirikiano wowote, hata simuelewi, yuko tu na mambo yake, wala hajali kama tuna msiba. Bora umefika dada yangu, labda mambo mengine yanaweza kuanza kuendelea. Naumia sana kaka yako, najiona kama mimi sio mtoto wa hii familia. Bora wewe ukiongea na mama atakusikiliza, kwa sababu mama huwa anakusikiliza zaidi kuliko mimi. Jaribu kuzungumza naye tafadhali. Amezidi kumchukia sana Naima wangu, na sijui amewahi kumkosea kitu gani. Pia na mama tafadhali. Sawa, usijali kaka, nitazungumza naye. Yaani nitamueleza maneno yote, wala sitamwogopa. Nitampa vidonge vyake. Kwa nini amekuwa mtu wa namna hiyo? Yaani anashindwa kukusikiza wewe mtoto wake. Hata kama anamchukia Naima, ni kwa nini akufanyie vituko wewe? Eh? Anamchukia Naima basi amchukie, lakini kwa nini anakufanya na wewe uumie? Sio vizuri kabisa. Mama atakuwa amepata sio na kitu gani? Ngoja nikaongee naye, yaani leo nitamsema. Haelewi kabisa anachokifanya. Sio vizuri anachofanya. Watu wako kwenye matatizo bado analeta mambo ya ajabu.